Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na Jimmy Kindoki. Hiyo yote ni kuelekea mtanange wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa Mei 8 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Global TV Online tumeamua tuje kupiga story na Jimmy Kindoki kuelekea mchezo huo. Je, watatoka kweli? Naona kama mashabiki wa Yanga wamekata tamaa baada ya timu yao kutofanya vizuri. Tuko hapa na Jimmy Kindoki, yeye mwenyewe ataeleza ni namna gani anavyoona Yanga wamejipanga kuelekea mchezo huo. Jimmy, mambo?
Poa Esther, niambie.
Safi za siku nyingi.
Safi. Afu unaposema kwamba mashabiki kama wamekata tamaa, tunaona mimi na afya tele hapa nasubiria tu hiyo game. Ni mashabiki gani waliokata tamaa?
Unaweza ukaonekana nje haujakata tamaa, lakini ndani roho yako inasema hapana, kwa kweli hatuwezi kutoka.
No, Waswahili wanasema hata bahari ikichafuka nahodha hutakiwi kujitosa baharini, unaweza ukafa. Umeelewa? Unapambana mpaka chombo kinafika kwenye pwani. Kwa hiyo mwisho wa siku dhoruba tunazozipata, hasira zetu tunaenda kuzimaliza tarehe 8.
Kuelekea mchezo huo hapo, wewe unavyoona kikosi chenu kipo kamili kabisa kuvaana na Simba. Baadhi ya watu wanasema kwamba Simba ni timu kubwa, timu bora, imefanya vizuri katika ligi ya mabingwa, inaendelea kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sasa hivi inaongoza. Wewe unaona kweli mnaweza mkatoka kwa kikosi chenu? Tathmini yako fupi, kikosi chenu unakionaje?
Kwanza mashabiki wa mpira wanatakiwa wafahamu kwamba inapofika swala la dabi, mechi ya Yanga na Simba au Simba na Yanga ni mechi ambayo haijawahi kuchezwa. Hiyo ni mechi mpya kabisa, ni mechi yenye utamaduni wake, ni mechi yenye utamu wake, ni mechi yenye historia yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku hata timu iweje, inapofika swala la dabi, timu zote zinakuwa ziko sawa, inaenda kuamuliwa na dakika 90. Hilo la kwanza. Niwarudishe nyuma, kuna kipindi sisi tunachukua back to back mara tatu. Kipindi kile cha kampa kampa tena, Simba alikuwa anatusumbua sana, sisi ndo tulikuwa tupo vizuri, lakini tunachukua ubingwa, tunafanya kila kitu safi. Inapofika kwenye swala la Simba ndo unashangaa mara tatu tatu, umeelewa? Baka Tambwe anakuja na wapachika lile goli, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo watu wasikalili kwamba wanavyoiona timu inavyocheza kwenye ligi au inavyocheza kwenye klabu bingwa wakajua kwamba performance hiyo hiyo ndio itakuja kuchezwa kwenye dabi. No, dabi ni mechi yenye tamaduni tofauti na watu wanavyofikiri. Kwa hiyo niwaambie tu, pamoja na ubora wao Simba, pamoja kwamba na hao wachezaji, pamoja na kufika robo finali kwenye klabu bingwa, wanapofika kwenye ardhi ya Tanzania, wanapokuja kucheza na Yanga lazima wawe na heshima, lazima wawe na adabu, kwa sababu sisi kihistoria ndio tunaongoza kwa kuwafunga wao. Tumewafunga mara nyingi, tumewafunga goli nyingi. Sawa. Kwa hiyo hii yote mara nyingi na goli nyingi, kwamba sisi sio kwamba tulikuwa bora sana. No. Isipokuwa inapofika tu tunapokutana wenyewe tuna tamaduni zetu. Kwa pale tamaduni zitaenda kuamua nani anaenda kuwa nani. Kwa hiyo so far atakayepata nafasi siku ya tarehe 18, kwa maana akipata nafasi ya kufunga akafunga basi. Lakini mimi nikiitazama timu yangu jinsi ilivyo, Yanga yani siku zote Yanga imeundwa kwa ajili ya kumfunga Simba. Yaani sisi starehe yetu kubwa ni kumfunga Simba. Tumemshona kule Mapinduzi. Simba hiyo hiyo mnaosema sijui iko bora sijui nini. Ni Simba hii haijabadilika, kaja Mapinduzi kachezea. Kwa hiyo na safari nataka tuoneshe kwamba ukija unapokutana na Yanga lazima utulie. Yanga ni kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo lazima na wao tutawashona. Na kipigo tutakachowapiga sasa hivi Simba, tutawapiga kipigo kinachoitwa tuma na ya kutolea. Yaani hiyo tuma na ya kutolea haufungwi goli moja. Kwa sababu goli moja si unakuwa umetuma, sasa ya kutolea iko wapi? Ndio unapiga na la pili. Kwa hiyo lazima Simba tumshone goli mbili kwenda mbele na kuwa tuma na ya kutolea. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa mpira Tanzania, mechi ya Simba na Yanga hiyo ni mechi mpya, usiogope. Njoo tarehe 8 usapoti timu yako, njoo tarehe 8 uone mnyama anavyokaa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumkaribisha rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, karibu tarehe 8, njoo ushuhudie Yanga inavyomshughulikia Simba, kwa sababu alivyokuwepo hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Simba alikaa pale. Sawa, Bernard Morrison aliwashona akawachetua. Lakini vile vile huyo huyo mheshimiwa hayati Rais John Pombe Magufuli alivyokuwepo pale uwanjani, Kagera Sugar alimshona Simba. Kwa hiyo Simba anapokuwepo rais uwanjani afurukuti. Kwa hiyo mheshimiwa rais, njoo uone burudani, sisi wana Yanga tunakukaribisha, njoo uone hiyo tuma na ya kutolea.
Jimmy Kindoki, turudi hapo, umesema tamaduni.
Yes.
Kwa kulingana na unavyosema tamaduni, watu wanasema kwamba kuna ile labda ubabaishaji kwamba hapa Simba wamecheza mechi ya mwisho pale, washafunga uwanja, yani nyie Yanga hamwezi kwenda kufanya chochote, afu na wao ndio wenyeji, kwa hiyo wao ndio wanamiliki uwanja.
Naam.
Kuna yale mambo ya nini sijui labda.
Ya kishirikina mama. Ngoja nikwambie, naposema tamaduni ni kwamba yani inapofika swala la dabi, mchezaji ambaye mkataba wake umeisha ndo nataka aoneshe. Inapofika swala la dabi, mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi siku hiyo akipangwa ndo anataka aoneshe kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo mchezaji anacheza to the extra mile, yani kwamba anatoa lile mpaka tone lake la mwisho la jasho linamtoka. Huo ndo utamaduni ninaozungumzia mimi. Ila swala la si umesema kufunga uwanja na nini, hayo mambo amezoea Simba kuyafanya, wao ndo wanafanya, ndo tamaduni zao wamefanya kwenye klabu bingwa na nini. Sisi tunawaambia waende wakaroge mashariki magharibi, nendeni Simba mkaroge. Lakini sisi Yanga tutakuja kuwaonesha, kwani kule Mapinduzi walishindwa nini? Wataweza hapa Taifa? Hawatoweza. Yani mpira, nikwambie, mpira ni nafasi tu. Ukiweza kubadili nafasi kuwa goli basi. Na sisi wachezaji wetu hata kama watashindwa kufunga kwenye mechi zingine hizo, sio mechi ya Simba, kwa sababu ndo mechi ya kutudhihirishia sisi. Hiyo ndo mechi inaenda kuamua nani anakuwa bingwa nchi hii. Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Yanga atakayekubali, na wenyewe wametuambia wanaenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi siku hiyo. Na starehe kubwa katika nchi hii ni kumfunga mpinzani wako. Ndio maana mimi nikamuomba mpaka Mama Samia ikiwezekana akipata nafasi aje ashuhudie burudani. Mwananchi tunakwenda kumshughulikia mkia. Sio, kumenielewa? Kwa hiyo mimi ndio maana nakwambia wewe, narudi tena kule kwamba hii mechi ni mpya, haijawahi kuchezwa hata siku moja. Ni mechi yenye tamaduni yake, ni mechi yenye burudani yake na ladha yake. Kwa hiyo Mtanzania ambaye una wasiwasi, mimi ni kuondoa wasiwasi, njoo hiyo tarehe 8 ushuhudie mtu anavyokufa. Swala sio ubora wa timu, swala sio ubora wa kikosi, swala sio ubora wa wachezaji. Swala ni nani atakayeweza kubadili nafasi atakayoipata kuwa goli. Ndo siku hiyo sasa. Lakini kama wao wanataka kwenda kuroga, wao wakaroge uwanja ule mweupe, waende wakakeshe pale tarehe 7, tarehe 8 wakakae pale. Alafu waone sisi tukiingia tutawafanya nini. Sisi tumejipanga, Yanga ni kubwa. Yaani kuweza Yanga ni kubwa na maana yangu.
Mara ya mwisho Jimmy Kindoki, tukumbuke mpaka ukajulikana sana, uliweka bondi mke wako. Yanga ikifungwa na Simba utamtoa nani? Simba ikifungwa na Yanga utamtoa mke wako. Kwa sasa hivi una lipi la kuambia wana Simba na mashabiki wa Yanga wenzako?
Kwanza Esther unairudia. Si nilishakwambia kwamba lile zoezi alikuwa la kweli. Sawa bwana. Ile issue tuliitengeneza. Buda. Ile issue tuliitengeneza kwa sababu tulikuwa tunataka tufanye hamasa. Sasa utafanyaje hamasa watu hawakujui? Kwa hiyo mwisho wa siku unatengeneza stepping stone, unaenda alafu unapiga hamasa zako ili kuchangamsha mpira, lakini in actual fact haikuwa issue ya kweli. Kwa hiyo nawashauri pia katika mechi hii shabiki yote wa Simba wa Yanga asiweke ahadi yote, kwa sababu huwezi ukaweka ahadi wakati hujui mechi inaenda kuishaje. Sawa? Unaweza ukashangaa umeweka ahadi ikaenda tofauti. Kwa hiyo sitarajii kuona mambo yanafanyika kwa sababu mimi sikufanya kweli. Sasa wewe unaweza ukaweka ahadi ikakuletea shida. Kwa hiyo mimi niwaambie tu njooni mshuhudie burudani safi siku hiyo. Haya mambo ya ahadi nimeona watu imeanza kama kuwa tamaduni hivi, waache hayo mambo. Hayo mambo sio mambo ya mpira bwana, sawa? Mimi ilikuwa na mambo yangu nimeyafanya kutengeneza hyping. Watu watakujuaje? Kwa hiyo kila mtu ana staili yake ya kutoka, nitoke vipi? Sasa usije akafikiria kwamba ilikuwa ni ya kweli. Haikuwa ya kweli. Sasa wewe usije ukahangaika huko na mahadi yako ukaumia. Ila kama shabiki wa Simba anataka kuweka, aweke shauri yake. Mimi nishawaambia mechi hiyo hawatoki. Tunaenda kuwapiga kipigo gani? Cha tuma na ya kutolea. Sasa kama wewe unataka kuweka ahadi wakati unajua kuna kipigo cha tuma na ya kutolea, shauri yako, lazima utaumia. Shabiki wa Simba usiweke ahadi hii mechi. Shabiki wa Simba asidanganyike kumuona sijui Miquissone, si kumuona Chama, si kumuona Lalibwalia, si kumuona nani. Hao hamtawaona. Hao wanashikiliwa na mtu mmoja tu anaitwa Ninja. Hawatawaona hao watu, mimi nakwambia. Hiyo mipira yao sio kula mbakishie baba. Hakuna siku hiyo tarehe 8 sio unapigwa mpira wa kiume, mpira wa kazi. Kwa hiyo asije akajidanganye, sio kuna nani, kuna nani, hatembei mtu. Huyo Morrison kama atapangwa hapandi juu ya mpira.
Hapo hapo kwenye swala la Bernard Morrison, kuna taarifa kwamba atapangwa na lengo lake ni kuwafunga waajiri wake wa zamani.
Sasa yeye wana uhakika upi kwamba Morrison atafunga? Anapita wapi?
Morrison anapita wapi siku hiyo? Ukuta unaojua siku hiyo? Ukuta wa chuma, ukuta wa Berlin. Hapiti mtu. Yaani nikwambie katika sehemu ambazo tumewekeza siku hiyo ni kwenye ukuta kule nyuma. Hapiti mtu. Au wanaorukaruka na mipira hamtawaona. Hao kwanza ni wachezaji. Mtu kama Bernard Morrison ni mchezaji wa timu ndogo. Umeelewa eh? Inapofika swala la mechi kubwa kama ya dabi, Simba hawawezi kumtumia na hawawezi kumpanga. Kwa sababu dabi ni mechi ambayo iko very serious. Dabi ndio mechi ambayo inaweza ikamfukuzisha kocha. Dabi ndio mechi ambayo viongozi mnaweza mkaonekana buda, mnaweza mkaonekana hamna maana. Sasa unafikiri Simba wanaweza kuriski kumweka Morrison akapande juu ya mpira wakati wao wanataka ushindi? Hawawezi kufanya hiko kitu. Umeelewa? Watapanga watu ambao wanaenda kucheza direct football, wapate nafasi wafunge, sio tena kuanza show off. Tumeenda kule Zanzibar, mbona hakupangwa? Si alikuwa na mara anarukaruka anaokota panzi au mkona zile clip. Achezi. Kwanza Morrison ikishafika tu tarehe 7 tu anaanza kuwa na matatizo kichwani.
Na ile padi yako ile uko nayo sasa hivi.
Ile haiwezi katumika kwa mechi hii kwa sababu ni mechi ambayo ni nyepesi. Tushaiangalia, ni mechi ambayo nyepesi sana. Wachezaji tunawaomba wachezaji wa Yanga waende uwanjani. Sisi kama mashabiki tunajua nini tunachotakiwa kukifanya na tumeshamaliza kazi. Tutakuja uwanjani kuwasupport kwa 100%. Sisi tunachohitaji ni ushindi. Pigeni yale yale makombola. Aishi Manula anajulikana ni transparent, ni shati ambalo linaonesha kwamba ukipiga lazima iwe imo. Aishi Manula mechi zake hizi mbili zilizopita ameshindwa kutoka na clean sheet, sawa? Lazima afungwe. Ukiangalia performance ya Simba imetoka kushinda kuanzia goli 3 ikaja kushinda goli 1, yani nabatisha batisha. Mara hapa juzi ameshinda goli mpaka la udhulumishi. Goli offside sio offside sio. Kwa hiyo inaonesha kabisa hawa performance yao wameanza ku drop kwa sababu wana fatigue ya klabu bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo anapoingia kuja kucheza na Yanga na akiwa na fatiki, akiwa amepania. Na unajua Simba anaenda kufungwa kwa sababu gani? Simba ataingia kwa kudharau. Kama unavyoona mashabiki wao. Yaani akili za mashabiki wa Simba basi zinaenda moja kwa moja mpaka kwa wachezaji, mpaka kwa viongozi. Kwamba wanaenda kuidharau, wanaona Yanga hii itakuja Yanga ile ile tu ambayo inatoa sare na polisi na nani. Lakini sawa, waje kwa kudharau hivyo hivyo. Waje tu kwa kudharau kwa sababu hii si dabi, na dabi sina heshima yake, sinaweka historia. Sisi mpaka tunachukua mabingwa wa kihistoria, mpaka tunakuwa tuna historia ya kumfunga Simba mara nyingi, ni kwamba kila gemu ya Simba tulikuwa tunaiheshimu. Tulikuwa tudharau Simba iwe nzuri iwe mbaya. Sasa wao waache wadanganywe na hivi vichenga chenga, wameifunga sio Tukuyu Stars, sio wameifunga Kagera, wanajua anaenda kucheza na Yanga. Waje na dharau afu atakuja kuniambia.
Jimmy,
Mdharau mwiba, si unajua?
utatende. Jimmy, mna kocha mpya Nasreddine Nabi. Unadhani kwa ambavyo ame mechi mbili.
Anaitwa Pep Guardiola. Anaitwa Pep Guardiola. Nabi Pep Guardiola.
Haya, mechi mbili. Mechi ya kwanza na Azam amefungwa, mechi ya pili FA ameshinda 1-0. Unadhani anaweza akapanga vizuri kikosi ambacho kinaenda kuumana na Simba au ndo ile mambo kocha anapangiwa kikosi kwa sababu ni kocha mpya?
Kwanza mechi na Azam sio ya kwake, usimpe. Ile utakuwa unamuonea. Mechi yake ya kwanza ni hiyo na Prison waliolalamika. Sawa bwana, ile ndio mechi yake ya kwanza na nyie mpira mmeuona. Haina wachezaji waliocheza mle mmewaona. Sawa eh? Kwa hiyo mechi na Azam haikuwa ya mwalimu moja kwa moja kwa sababu ndio kwanza amefika, ndio alikuwa anataka aone wachezaji wake ni wa aina gani. Mechi ya pili ni ile tumecheza na Tanzania Prison na tumewafunga na mpira tumeuona. Mechi yake ya kwanza ndio ile, mechi yake ya pili ndio inaenda hii kuwa ya dabi. So ninaamini kwanza hatakiwi kupangiwa. Umenielewa eh? Kwa sababu mpaka tumemleta kocha manake tunamwamini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo natarajia kumuona mwalimu akiwa ameistadi vizuri Simba kwa sababu mechi zake nyingi imecheza tumeiona. Baada ya hapo wachezaji wake anawajua baada ya kuona kwenye mechi mbili tatu na uhakika anawafahamu vizuri. Kwa hiyo tumwachie mwalimu apange kikosi ambacho kitaenda kutupa furaha. Kila mtu akisema labda aweke mawazo yake, kila mtu ana mchezaji wake anayempenda. Mwisho wa siku lazima aaminiwe yule mwalimu. Ila mimi niwaambie Simba, hii mechi ikiisha, wakija kucheza na Kaizer Chiefs, yule mwalimu wao anaondoka. Shika haya maneno yangu. Mechi hii ya tarehe 8 ikiisha, wakija kucheza na mechi ya Kaizer Chiefs, Chuck Norris anaondoka.
Wewe umesikia wapi?
Mimi ndo nakupa hiyo. Chuck Norris anaondoka. Kwa sababu Chuck Norris sio kwamba ana uwezo mkubwa sana, eh? Chuck Norris anabebwa na baadhi ya vitu.
Kwanza current situation ya sasa hivi mataifa mengi yamekuwa affected by corona, sawa eh? Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wanaibeba Simba, sio uwezo wa mwalimu. Sasa malengo yao ya Simba waende nusu finali. Umenielewa? Malengo ya Simba achukue ubingwa. Malengo ya Simba mfunge Yanga. Hivyo vitu haviwezi kufanikiwa vyote. Otherwise labda iwe ile timu ina malaika ndani yake kwamba wao ndo wanaamua sasa mambo yaendeje. Lakini kama timu ambazo zimeachwa ili mpira uchezwe uwanjani, hawawezi kumfunga Yanga, hawawezi kuchukua ubingwa na hawawezi kufika nusu finali. Ndio maana nakwambia Chuck Norris anaondoka. Kwa hesabu hizo tu ndogo Chuck Norris anaondoka.
Jimmy,
Kwa sababu hawezi kutimiza zile objective ambazo amewekeana. Yeah.
tumalizie kwenye mbio za ubingwa. Unadhani bado mko kwenye hamasa ya kusema mtachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Atakaye mfunga mwenzake tarehe 8 anakuwa bingwa. Hiyo iko wazi kabisa. Kama Yanga atamfunga Simba tarehe 8, tunakwenda kuchukua ubingwa.
Simba na viporo.
Yaani viporo vya Simba bado havituzuii sisi kuchukua ubingwa, kwa sababu ukishafungwa tarehe 8 timu, yani Simba akifungwa tarehe 8 moja kwa moja timu inaenda kusambaratika, kwa sababu utulivu unakuwa hakuna. Sababu starehe nimekwambia ni kumfunga mpinzani wako. Kwa hiyo timu inaenda kukosa utulivu. Kwa hiyo inapokosa utulivu, hata hivyo viporo sasa vinaanza kuchacha kimoja kimoja. Sasa kama kiporo umeweka kwenye friji, umeme ukikatika, viporo vinaanza kuchacha kimoja kimoja, inategemea kipi kilianza kuganda na kipi kilichelewa kuganda. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mbio za ubingwa bado. Yaani kukata tamaa kwenye ubingwa hiyo ni kosa. Yaani ni kosa kwenye mpira, yaani hata ile sekunde unapaswa kuiheshimu. Kwa sababu unakata tamaa, unapiga hesabu ya toto mechi zilizobaki na pointi ambazo wametuzidi wenzetu. Unaona inawezekana Simba hawezi kushinda mechi zote. Simba anaweza akapoteza. Anaweza akapoteza tarehe 8, anaweza akapoteza na mechi zinazofuata, na bado ana mechi ngumu ambazo anacheza nazo. Kuna watu wako huku chini wanataka kushuka daraja, lazima wang'ang'anie koo. Umeelewa? Kwa bado yani tusikate tamaa, bado sana ubingwa bado. Yaani bado wewe kama unaenda uwanjani nenda, lakini tambua kwamba ubingwa bado. Ile utakapokuwa tayari huko upande fulani, mimi mwenyewe nitasema sasa hapa saizi basi. Lakini kwa sasa hivi ubingwa bado, na tukishampiga tarehe 8 watapagawa, basi ndio itakuwa safari ya kuelekea kwenye ubingwa.
Tumalizie cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga, lakini wapinzani wako Simba ambao unaenda kukutana nao Mei 8.
Kwanza kwa mashabiki wa Yanga, twende uwanjani kwa wingi sana. Twende uwanjani kwa sababu mechi ya Simba na Yanga inakuwa na burudani sana ukiacha ile dakika 90. Yaani kuna vitu vingi sana pale vya kuvitazama. Kwa hiyo twende uwanjani tukasupport wachezaji wetu, wanahitaji kutuona sisi tupo uwanjani. Hebu imagine ule uwanja ukigawa nusu kwa nusu. Wachezaji wanapoingia uwanjani wakaona kuna njano huku imekaa upande mmoja na kijani, huku ikakaa nyekundu na nyeupe upande mmoja, wanahamasika. Lakini wakiona upande umeanza kuwa wote wa rangi fulani, wachezaji wanaweza wakata tamaa. Kwa hiyo waje waone tumeugawa uwanja katikati. Lakini kwa mashabiki wa Simba, usidanganywe kuweka dau kwenye hii mechi, utaumia. Usiweke dau, mimi nakusihi, kwa sababu wewe utaaminishwa na wachezaji uliokuwa nao. Usiweke dau, utaumia. Hii mechi hamtoki. Kipigo ni kile kile nilichoambia cha tuma na ya kutolea, yaani si chini ya goli 2, kwa sababu utafungwa moja, tumetuma, utapigwa la pili ya kutolea. Wewe umeweka dau, kitakachokuta nini? Kwa hiyo wataumbuka, na washauri mapema, na hii wataikumbuka. Usiweke dau la aina yoyote. Basi.
Mimi nikushukuru Jimmy.
Haya Esther, asante. Nawashukuru sana, lakini nawaomba baada ya mechi tutafutane ili haya ninayosema sasa tu approve kwamba ni kweli au si kweli.
Aya, Jimmy Kindoki anakuambia Simba wanaenda kupigwa kipigo cha tuma na ya kutolea. Nimekwambia Global TV Online tutakuletea kila updates kuelekea mchezo huu ambao utapigwa Mei 8 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.